Maisha na Afya wiki hii, mtaalamu anatuelezea athari za muda mfupi na mrefu kwa manusura wa COVID-19. Uganda inataabika na wimbi la pili la ongezeko la virusi vya korona. Unafahamu tahadhari za kuchukua unapotumia choo cha umma? Haujambo mahala popote unapoangalia Maisha na Afya. Tupo katika wiki nyingine tunaangazia mazingira tunayoishi katika COVID-19. Virusi vya korona vinawaathiri watu katika njia tofauti. Watu wengine hawaonyeshi kabisa dalili za COVID, lakini virusi hivi vinaweza kuwa hukumu ya kifo kwa wengine. Wakati baadhi ya watu waliopatwa na COVID-19 wanapona na kurudi kwenye afya zao za kawaida, wataalamu wa afya wanasema wagonjwa wengine wanaweza kuwa na dalili ambazo zinadumu kwa wiki kadhaa au hata miezi kadhaa baada ya kupona ugonjwa huo. Ifuatayo ni ripoti ya Mariama Diallo, inasomwa hapa na Abdushakur Aboud.
Watu wengi ambao walikuwa mahututi kwa sababu ya COVID-19 wanataabika na madhara ya muda mrefu kwa miezi kadhaa baada ya kutoka hospitali. Mmoja wapo ni Pablo Aguilar mwenye umri wa miaka 56 ambaye anatokea Barcelona. Alilazwa hospitali kwa miezi mitatu na mwezi mmoja akiwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU. Hivi sasa ni takriban miezi 5 tangu alipotolewa hospitali. Hivi ndivyo anavyoeleza.
Y la verdad es que me quedo sorprendido porque yo pensaba que a estas alturas yo ya que caminaría mejor.
Ukweli ni kwamba nimeshangazwa kwa sababu nilidhani wakati huu nitakuwa natembea vizuri.
Las secuelas que me han quedado
Athari za muda mrefu bado zimebaki, ni kubwa sana.
son tremendas, me fatigo, le cogí miedo a salir solo a la calle, tengo un perrito y consideraba que sacar al perrito era como una responsabilidad, o sea, no me atrevía.
Nachoka, naogopa kutoka nje kwenda mtaani peke yangu. Nina mbwa mdogo na kuchukua mbwa huyo kutoka naye nje naona kama ni jukumu kubwa. Sithubutu kufanya hivyo.
Aguilar ni sehemu ya kundi la watu wa manusura wa COVID-19 wanaoshiriki kwenye programu inayotoa maelezo juu ya kuimarisha afya zao na kurejea katika hali ya kawaida iliyopo katika hospitali ya umma ya Barcelona. Kazi wanazofanya ni pamoja na mazoezi ya kuimarisha misuli na kuboresha uwiano na uwezo wa mishipa ya mwili kusukuma damu bila matatizo. Mshiriki mwingine ni Eluilia Canela mwenye umri wa miaka 49, ni muuguzi na pia mama mwenye watoto wawili.
Tu actividad se reduce a 3 horas o 4 al día. El resto tienes que estar en el sofá, estirada o reposando.
Aliambukizwa wakati akihudumia wagonjwa wenye virusi vya korona. Eluaila hakulazwa hospitali, lakini alitaabika na homa ya mapafu akiwa anaugua nyumbani kwa takriban mwezi mmoja.
Tu actividad se reduce a 3 horas o 4 al día.
Muda wako wa kufanya kazi unapungua wenyewe hadi saa 3 au 4 kwa siku.
El resto tienes que estar en el sofá, estirada o reposando.
Muda unaobaki lazima uwe unajipumzisha au kujinyoosha kwenye sofa.
Llega la hora de cenar y decir a tus hijos
Wakati wa chakula cha jioni unafika, ni lazima uwaambie watoto wako wajiandalie mlo wowote wanaotaka kula, kwa sababu mama hawezi kunyanyuka kutoka mahala alipojipumzisha.
hacer que la mamá no se puede levantar de
Dr. Esther Marco anafuatilia program inayowafundisha wagonjwa kuimarisha afya zao, ambapo Kanelia ni mmoja kati wanaoshiriki katika programu hiyo. Pia alipata COVID-19 miezi kadhaa iliyopita, lakini tofauti na wagonjwa wake, yeye alipona haraka na hivi sasa amerejea kazini. Hapa anaeleza yaliyomfika.
Tuna makundi mawili makubwa ya wagonjwa: wagonjwa ambao hawajapatiwa mazoezi, wale wanaotoka ICU kwa mfano, ambao wanakuwa wamechoka, wana maumivu ya misuli na wanajihisi kama wanaishiwa pumzi hata wanapokuwa wakipumzika. Na pia kuna kundi jingine la wagonjwa ambao wana shida ya kumeza au kuzungumza.
Marco anakadiria asilimia 15 hadi 20 ya wagonjwa wa COVID-19 ambao walilazwa hospitali wanahitaji kupatiwa mpango unaotoa mafunzo ya kuimarisha afya ya mwili baada ya kupata ugonjwa huo wa COVID-19. Uhispania ni miongoni mwa mataifa 10 yanaongoza kwa idadi kubwa ya watu wenye virusi vya korona, ikiwa na zaidi ya watu milioni 1.7 walioambukizwa tangu janga hili lilipoanza, kulingana na kitengo kinachofuatilia watu wanaougua COVID-19 katika chuo kikuu cha Johns Hopkins cha Marekani. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.
Tuelekee ukanda wa Afrika Mashariki katika nchi ya Uganda ambayo ilionekana kusimamia vyema janga la COVID-19 hapo awali, lakini hivi sasa mfumo wa huduma ya afya nchini humo unataabika sana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi hivyo, huku mahospitali yamejaa wagonjwa na serikali nchini humo inathibitisha kuongezeka kwa kesi nyingi. Mwandishi wa VOA Halima Athumani ametutumia ripoti inayosomwa na Khadija Riami.
Mwendesha kipindi maalum cha talk show nchini Uganda, Charles Odongtho, alikuwa akionyesha dalili za kawaida za maambukizi ya COVID-19 mpaka pale alipokuwa anataka kumaliza karantini yake ya siku 14.
My worst day so far has been on the 12th day.
Siku moja mbaya sana kwangu hadi hivi sasa ilikuwa ni siku ya 12. Unajua, unasikia joto kali, unasikia baridi mwili mzima. Hafla huna nguvu, hata siwezi kuelezea, magoti, viungo vya mwili na halafu maumivu kila mahali, halafu kichwa kinauma sana.
Wizara ya Afya ya Uganda inasema wimbi la pili la maambukizi kama lilopata Odongtho linachukua rasilimali zote za huduma za afya Uganda.
There is increased demand for high acuity beds.
Kuna ongezeko la mahitaji makubwa ya vitanda, hasa katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Mahitaji ni makubwa. Pili, kuna ongezeko la mahitaji ya kuwahudumia wagonjwa muda wote, na hilo linafanyika kukiwa na wafanyakazi zaidi wa afya ambao kwa kawaida kuliko wale wanaohitajika. Tatu, kuna ongezeko la mahitaji ya oxygen kwa zaidi ya mara 10.
Wimbi la karibuni la ugonjwa limekuja baada ya kufunguliwa kwa shughuli ambazo zilifungwa na watu kuruhusiwa kukusanyika katika makundi, anasema Dr. Yonas Tegegn Woldemariam wa Shirika la Afya Duniani.
And until people keep distances,
Mpaka watakapoamua wasikaribiane, kufanya mikutano kama hii na idadi ndogo ya watu, kutokaribiana na kuwa na usafi wa kuosha mikono, Waganda wengi zaidi wataugua na watu wengi sana watakuwa wagonjwa. Idara ya huduma za afya itashindwa kukabiliana na hali hiyo.
Katika hospitali ya taifa ya rufaa ya Mulago kuna vitanda 8 tu vinavyotumika katika kitengo cha wagonjwa mahututi na hakuna oksijeni ya kutosha. Mamlaka ya hospitali inasema wanajitahidi kumudu mmiminiko wa wagonjwa zaidi.
We have two levels.
Tuna sehemu mbili ambazo tunaziangalia na kila sehemu ina uwezo wa vitanda 56. Kwa hiyo tayari tumeweka sehemu ya tatu endapo itahitajika kuongeza idadi.
Wakati huo huo, mamlaka ya Uganda inawataka watu wasisafiri wakati wa msimu wa sikukuu, wakihofia kwamba katika wiki zijazo wataona ongezeko jingine la kesi za virusi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hali ya afya na mazingira tunayoishi yamebadilika. Huenda hautumii muda wako mwingi hivi sasa katika maeneo ya umma kama ulivyokuwa ukifanya kabla ya janga la COVID-19. Lakini wakati mwingine ni vigumu kuepuka kutumia choo cha umma. Hauna udhibiti wowote juu ya kile ambacho watu wengine wanafanya katika choo cha umma, ikiwemo kufahamu choo gani kizuri na pia husafishwa mara ngapi kwa siku. Lakini kuna hatua kadhaa unazoweza kuchukua ili kujikinga kupata vijidudu vya kuambukiza. Kwa hivyo basi, ni tahadhari zipi za kuchukua ili kujikinga na virusi hatari pamoja na bakteria wakati inapobidi kutumia choo cha umma? Wataalam wanapendekeza hatua zifuatazo. Ingia chooni kujisaidia na utoke haraka iwezekanavyo. Kadri unavyokaa chooni kwa muda mrefu ndivyo unavyoongeza mazingira hatari ya kukutana na chembechembe za virusi au bakteria. Vaa barakoa unapoingia chooni. Hakikisha hauvui barakoa yako unapoingia chooni. Pia geuza uso wako pembeni, usiyatazame maji yanayoonekana au yanayobaki kwenye mfereji wa choo baada ya uchafu uliokuwepo kusukumwa. Nawa mikono yako kwa usahihi. Nawa mikono kwa kutumia sabuni na maji ya uvuguvugu kwa angalau sekunde 20 ndiyo njia bora zaidi ya kuondoa chembechembe za virusi na bakteria katika mikono yako. Kama hakuna sabuni, basi tumia kitakasa mikono, yani hand sanitizer. Acha kutumia simu yako ya mkononi. Unapotumia simu yako ya mkononi na wakati huo huo unatumia choo cha umma, unaongeza hatari ya kusafirisha vijidudu kwenye simu yako, mahala ambapo vijidudu vinaweza kuingia mdomoni au puani kiurahisi na husababisha uugue.
Kausha mikono yako kwa kutumia kitambaa safi, tishu au paper towel. Baada ya hapo, tumia kifaa kimojawapo ulichotumia wakati wa kukausha mikono ili ufungue mlango wa chooni na uweze kutoka nje.
Unatazama Maisha na Afya, kipindi kinachokupatia taarifa pamoja na ripoti za afya zinazotokea duniani. Ni takriban mwaka mmoja sasa wa janga la virusi vya korona ulimwenguni. Madaktari wanawafuatilia wagonjwa wanaowaita COVID long haulers, watu ambao bado wanataabika kutoka dalili za miezi kadhaa baada ya kupona COVID kutokana na athari za virusi hivyo. Mwandishi wa VOA Anna Nelson ametutumia ripoti inasomwa na Patrick Nduwimana.
Michael Regan aliambukizwa COVID-19 katika miezi ya mwanzoni ugonjwa huu ulipoingia. Ilipofika mwezi Mei alidhani hali mbaya imekwisha juu ya ugonjwa huu, lakini mwezi Juni alikuwa bado anakohoa damu, alikuwa anapumua kwa taabu, mikono yake ilikuwa inatetemeka, anazimia mara kwa mara na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda mbio. Mbali na hayo, hakupata tena hisia ya ladha ya chakula na harufu. Hivi ndivyo Regan anavyoelezea.
I smell phantom smells. Like
Nasikia harufu isiyoeleweka. Kwa mfano, nasikia kitu kinaungua muda wote, na mara nyingine wakati wa usiku naamka nikiwa nimevaa nguo za kulala, nakimbia kuelekea kwenye jiko kutazama kama kuna kitu chochote kimeungua. Lakini katika uhalisia hakuna kitu chochote kinachoungua isipokuwa ni mimi na hisia zangu.
Anachotaabika nacho Regan kimepelekea madaktari kumuita COVID long hauler, mtu ambaye hajawahi kupona vizuri kutokana na athari mbaya zaidi za COVID-19. Regan hayupo peke yake, kuna maelfu ya watu wengine wanataabika kutokana na ugonjwa huo. Regan na kundi jingine la watu ambao hawajawahi kupona COVID walianzisha kundi moja la kwenye mtandao na hata walifanikiwa kufanya mkutano kwa njia ya Zoom wakiwa na mwakilishi wa WHO.
Sababu kuu mojawapo ni kwamba watu wanarudia kutaabika maradhi walionayo baada ya kupata nafuu kwa kipindi kifupi. Kwa hivyo unaonekana kupata nafuu, lakini afya yako inazidi kudhoofika.
Wanasayansi hivi sasa wanakubali kwamba COVID-19 ni ugonjwa wa kimfumo ambao huathiri viungo tofauti vilivyopo ndani ya mwili wa binadamu ikiwemo ubongo na mfumo wa neva. Utafiti wa karibuni uliochapishwa na mtaalamu wa mfumo wa neva Igor Koralnik uligundua takribani theluthi moja ya wagonjwa ambao walinusurika na COVID walipata mabadiliko katika ufanyaji kazi wa ubongo. Dalili zilijumuisha hisia za kuchanganyikiwa hadi kufikia hali mahututi, yani koma. Tatizo liitwalo long haulers linaongezeka na kliniki maalum zimeanza kufunguliwa kote Marekani kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hao. Kwenye kliniki iliyopo Seattle kwenye jimbo la Washington, Dr. Amy Compton Phillips ambaye alimhudumia mgonjwa wa kwanza wa COVID nchini Marekani anajaribu kujifunza zaidi kuhusu long haulers, watu ambao hawajawahi kupona vizuri kutokana na athari mbaya zaidi za COVID-19.
We do have a large study going on now with
Tuna utafiti mkubwa unaoendelea wa citizen scientist wanajaribu kuelewa dalili zipi wanazopata watu, wanashuhudia nini tangu mwanzo wa kutambua ugonjwa, ili kuona kama tunaweza kutambua ikiwa ni asilimia 35 ambayo ni long haul au asilimia 10 au asilimia 75.
Michael Regan ana matumaini watapata majibu hivi karibuni. Kama ilivyo kwa long haulers wengi, bado hawezi kufanya kazi. Anachoweza kufanya ni kwenda kutembea kwa muda mfupi akiwa na mbwa wake. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kwa watu wengi, msimu wa likizo za mwisho wa mwaka umekuwa tofauti 2020. Ni kwa sababu ya janga la COVID-19. Wataalam wanatusisitiza tuepuke mikusanyiko, kutokaribiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Vaa barakoa, nawa mikono yako kila wakati kwa kutumia sabuni na maji tiririka. Maisha na Afya inakutakia afya njema popote pale ulipo. Naitwa Mkamiti Kibayasi nikikuaga kutoka Washington DC.